Kama mimi. Haleluya.
Amen.
Nabaki mimi kwa sababu ni binadamu, bado nina familia. Mungu akiendelea kunichukua tu anytime, hata mke atanichukia.
Amina.
Wewe unafikiri kwa hali kama hii na waza ya duniani? Hapa niko connected na mbingu. Ya mbinguni tu ndo nafikiria yako kichwani. Nikikuweka hapa uongee maneno yote ninayoyaongea hapa, utakaukiwa, utaanza kukodoa macho kushoto kulia, kushoto kulia, na mwisho wake unadondoka hapa na aibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpaka unaona ninaongea natiririka mpaka kesho niweza nikaongea, ni mafuta, connection, wito, neema.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akitoka ananipa nafasi ya kupumzika, na mimi niwe baba, niwe mjomba, niwe fulani, niwe fulani.
Amina.
Kwa ukichukua hiyo hali ya nyumbani, hali ya kawaida, ukaileta madhabahuni, unakosea. Kumbuka Miriam, dada yake na nani? Na Musa. Miriam dada yake na nani?
Na Musa.
Alikuwa wakati mwingine akimfuta Musa, mara si dada yake, anamvalisha pampers. Unanielewa? Anamvalisha pampers nani? Musa. Alikuwa anamnyesha tauji. Sasa angalia, baada ya Musa kuwa amechaguliwa na Mungu, unanielewa? Angalia maneno ya Miriam. Kwani yeye tu ndo atakuwa anaongea na Mungu? Si hata sisi tunaweza kuongea na Mungu. Kwanza huyu ni mtoto, mimi ni dada yake. Mimi ni dada yake. Mimi ni nani? Ni dada yake. Hatuwezi tu kila siku mtoto kidogo anatuongoza hapa. Mimi ni dada yake. Hata sisi Mungu anaweza kututumia. Mungu alikuja kwa hasira akampiga Miriam na ukoma. Isingekuwa Musa kumwombea, huyu angekufa. Haleluya. Angefanyeje? Angekufa. Kwa hiyo iko hivi. Kuna hata kama mtumishi ulimzoea kwa kiwango gani. Haleluya.
Amen.
Hata kama ulimzoea kwa kiwango gani, jua ya kwamba huyu, kama kuna mtu, acha niendelee kuongea, niongelee kipengele hiki ndo nimalizie hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimkaribia mtumishi wa Mungu, kuna haya kutoka na baraka ama kutoka na laana. Maana huyo ni kinywa cha nani? Akikutamkia kitu kinatokea. Unaweza kumkwaza, akaongea tu, akakasirika, akaongea kitu kimekuwa muhuri juu yako. Siku moja niliwahi kuongea na ndugu yangu moja hivi. Haleluya.
Amen.
Tulivyokuwa tunaongea, akatumia kitu fulani kikanikwaza. Nikamwambia, unajua nimekufumbia macho sana. Wewe hii tabia ulionayo, jua litozama kabla hawajakukamata na mke wa mtu. Jua likuzama. Tena wakamkamata na mke wa mwanajeshi. Alikimbizwa. Alikimbizwa. Siku hiyo alikoma akasema, wewe sijui kama ni mchawi. Sio uchawi. Kwa hiyo angalia mtu aliyekuwa karibu na Eliya ametoka na upako mara mbili wa nani? Wa Eliya ambaye anaitwa Elisha. Lakini aliyekuwa karibu na Elisha akutoka na upako, alitoka na laana, kwa sababu akumsikiliza baba yake wa kiroho, akumtii baba yake wa kiroho, akumheshimu baba yake wa kiroho. Unajua kumheshimu baba wa kiroho ni kumtii kwa maagizo anayokupa. Angalia, alimwambia Gehazi, usichukue sadaka ya ule mtu, lakini yeye akazunguka pembeni akaenda kuichukua. Laana ikamfuata, akafa na laana. Yeye na familia yake yote na kizazi chake chote wakafa na nini? Wakafa na laana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa karibu na mtumishi wa Mungu, tegemea kutoka na baraka.
Amen.
Lakini pia ukienenda vibaya, laana unatoka nayo. Mahali popote, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote mimi waliwahi kunifukuza kama umbwa, waga panabaki laana. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mahali popote. Yaani ina maana kwamba ukiishi na mtumishi wa Mungu uwe mpole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe nini?
Mpole.
Kuna sehemu walionifukuza mpaka leo wanajutia kwa nini walinifanyia hivyo. Mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo. Na nakumbuka kuna nyumba moja fulani ya ndugu zangu wakatupatia Masaa 24 tutoke. Tulivyotoka, haleluya. Tulivyofanyaje? Wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, nyumba ikafanya hiyo nini? Ikapasuka katikati. Mpaka sasa waliuza kwa bei ya hasara. Wakauza kwa bei ya nini? Kwa katika namna nyingine iko hivi. Mtumishi wa Mungu ndani yake mna nani? Mna Mungu. Tunaelewana? Ndani yake mna nini? Mna Mungu. Na kama ndani yake mna Mungu, nje unamwona ni yeye, lakini ndani ni nani? Na ndio maana ukiishi naye, ishi naye kwa makini sana. Na ndio maana nasemaga, ukiona sana mtumishi anataka kufanya mizana wewe, hata kama ni mdogo, tunaelewana? Anza kuweka mipaka. Sisi tunaelewana? Maana hawa watu sio watu wa kawaida. Sema amina nzuri.